Huyu ndiye baba akisimama huku. Ukisikia wale wazee wa zamani wagaigai ndo hawa wakulungwa wenyewe. Brother, mambo vipi?
Poa poa kabisa bro.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana ndugu yangu.
Leo ni jambo la binti yako na yuko hapa kama mzazi, nataka kusikia neno lako moja kwake. Nini ambacho anatakiwa kwenda kukifanya katika ndoa yake sasa?
Cha kwanza namshukuru Mungu kuniweka hai kukutana na ndoa harusi ya binti yangu.
Naam.
Nashukuru sana ile kitu ambacho sikutegemea.
Naam.
Unajua sasa hivi maisha unashangaa tu mtu unazimika ghafla, lakini unakutana na kitu kama hichi, unamuozesha binti yako wa kwanza, unafarijika ndani ya moyo wako.
Naam. Kabisa.
Kweli mimi ninachomuomba mwanangu aende akaishi na mume wake kwa shida, kwa raha, kwa masikilizano. Kama mtu ambaye kitu kinatokea, unatakiwa ukae na mume wako muongee na maiza wenyewe, yasitoke kufika kwa wazazi kwenda huku huku, wala msisikize maneno ya mtu. Unakiishi maisha kama hayo, basi na hakika kabisa Mwenyezi Mungu atawajalia ndoa yao, wataishi maisha marefu tu na ya amani. Na mimi kweli binti yangu nilimwambia toka mwanzo, sitakupangia mtu unayemtaka. Kama unaona wewe unachokitaka wewe, naomba mlete tu kwangu, niambie, mimi niko radhi kwa kukuelewesha, kwa kukuambia kila kitu, ili ukae na mpenzi wako ambaye mmeshapendana, mnaoana kwa maisha mazuri. Kwa kuwa mmechaguana, basi mimi niko radhi nikawaruhusu. Nashukuru Mungu mpaka leo najumuika tena kwenye shughuli nyingine hii. Nasikia raha manake na enjoy.
Una enjoy.
Na enjoy.
Nini kimekufurahisha usiku wa leo?
Najua usiku ni usiku wa mara moja.
Naam.
Ukiwa na binti yako kama hivi ni usiku wa mara moja, haujirudii tena.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo hapa niko na burudani kubwa sana.
Burudani ni nyingi.
Burudani nyingi sana.
Umefurahi kweli kweli. Roho yako imesukuzika.
Hatari sana. Mimi roho yangu iko manake mtu akisema ifungue, anaweza kusema da, kweli huyu jamaa alikuwa na roho ambayo ilikuwa naona kabisa shamra shamra, alikuwa anaitaka hii.
Kabisa.
Nashukuru.
Nasikia ni binti yako wa pekee huyu.
Huyu ndo binti yangu wa kwanza kipenzi.
Kwanza. Kabisa.
Unajua asikwambie mtu, unajua unapopata binti wa kwanza alafu unakuwa naye unaishi naye maisha kama vile kutembea naye, unaenda naye huku unakwenda naye huku, mpaka watu wanakuambia da, bwana wewe unampenda sana binti yako.
Naam. Naam.
Naambia ndo binti wangu wa kwanza. Kwa hiyo nimefarijika. Ingali na watoto wengine,
Naam.
nimemtoa huyu, nimempata binti mwingine mdogo kwa sasa hivi, lakini huyu ni binti ambaye ndo nilikuwa naye, amekuwa na mimi, nilikuwa najidai, akienda kwa kila mtu wapi wapi.
Ndio. Ndio kipenzi chako. Kabisa.
Hivi nakwambia bahati mbaya kina Ewai kina nani angekuwepo, angekuwa kwenye taarifa hii ambayo anazijua.
Naam.
Alishaongea naye akamwambia mimi nitakuja iwe siwe, lakini ndo bahati mbaya akapata dharura, ameshindwa kutokea.
Kabisa.
Wao wanamjua, walikuwa naye, walikuwa naye, wanamuona, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu watapata kuona zile picha, wataenjoy kwa kujua kama
Kabisa. Ukiwa kama mzazi umemwandalia bintio zawadi ya aina gani? Tutarajie kumkabidhi nyumba usiku wa leo? Tutarajie mnamkabidhi gari usiku wa leo?
kwa kweli binti yangu leo sitamkabidhi, lakini anajua kitu gani nilishamwambia, kitu gani kile ambacho naweza kiko nyuma yake.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Najua sijakinini hapa, alisha kutoa yeye ndo alishanifanyia kitu fulani, mimi nikaambia mimi nitaifanya zawadi yako, nitakuja kuiona nitapokuwa na mume wako.
Kabisa.
Nashukuru.
Naam, nikushukuru sana mzee wangu, nikuache uingie ndani, naona muda wa kuingia wazazi umefika.
Asante sana, nashukuru sana.
Pia na wewe asante sana na hongera sana.
Asante na wewe umependeza pia.
Asante sana. Tumefanana.
Yeah, tumefanana.
Asante sana.